Imetimia miaka 40 sasa tangu kugundulika kwa ugonjwa wa ukimwi ambao uliingia Afrika Mashariki mwaka 1983. Maelfu ya Watanzania walipoteza maisha huku ikiwa vigumu kuweza kukabiliana nao kutokana na imani potofu. Calixte alikuwa ni daktari aliyemtibu mgonjwa wa kwanza kabisa wa virusi vya ukimwi. Mimi ni Ezekia Mtere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Madaktari watano. Mwafrika alikuwa ni mimi tu, wengine walikuwa ni wazungu wa misionari. Basi sasa tukashtushwa na kuona wagonjwa watatu wanaonekana ni magonjwa tofauti, kila mmoja ni ugonjwa wake, lakini hausikii dawa yoyote, na vipimo tukipima hatuoni chochote. Kijana mmoja alikuwa anaonekana ni kama ameugua TB ya kifua, lakini tukipima makohozi hakuna dalili yoyote ya kifua kikuu. Sasa tukawa tunashangaa, tukifanya x-ray hatuoni kitu cha maana. Kwa hiyo akawa hapo madawa ya kawaida antibiotics tulikuwa tunazoea kutumia kwa madawa ya kifua kama hayo hayafanyi kazi. Huyu akawa ni moja, alikuwa ni mvulana. Wa pili alikuwa na mwenyewe ni mvulana, alikuwa na vidonda kwa sehemu za siri, lakini anasema yeye havimuumizi kwa kuwa tulikuja kuviona wakati wa kumpima. Watatu alikuwa ni msichana. Msichana yeye akawa anaharisha, kupima choo hatuone kitu kwenye choo. Lakini pia nikakumbuka daktari mmoja nilifanya kazi naye hapa, naye mzungu Msweden, alikuwa ni internist mzuri sana. Nikamwandikia barua, nikamuelezea hiyo hali tulio nayo, tumeshindwa kujua ni nini. Sasa tunapanga kwenda kuuliza madaktari wote wa mkoa wakikutana, labda kuna mmoja atatoa ni kitu gani. Basi hakujibu barua yangu, alinijibu medical journal inaitwa Lancet ya Kiingereza. Nilipokwenda ofisini kuangalia barua, kujibu, kuandika zingine, nikaenda nikakuta kuna katika barua zilizotoka posta, nikakuta hiyo gazeti na note imeandikwa soma kwenye page fulani. Haraka sana shughuli zote nilikuwa nataka kufanya nikaziacha, nikasoma hiyo article. Sasa ikawa inazungumzia ukimwi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.